Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Vile vile napenda kushukuru familia yangu, napenda kushukuru timu yangu kwa ujumla kwa ushirikiano na support wanayonipa na kunionyesha. Siku hii ya leo tumeenda kulaunch ama kuzindua ofisi yetu mpya inayoitwa Connection Unisex House of Beauty. Ofisi hii inahusika na mambo ya urembo, yani usafi wa mwili, yani kutengeneza nywele, kucha, upande wa kiume tunakata nywele kwa wanawake na wanaume pia, maana siku hizi haijalishi. Na vile vile tunatoa huduma kwa maharusi ya makeup. Kwa hiyo kuna huduma nyingi sana zinapatikana hapa Connection Unisex House of Beauty. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Watanzania wote. Tumejali, tumefikiria na tumeangalia pia hali za Watanzania. Kwa hiyo tumeweka bei za kawaida sana. Kwa hiyo muda wowote tunatoa huduma, yani tunahitaji kuwahudumia Watanzania kwa moyo mmoja. Na hiyo ndo lengo kubwa la kufungua Connection Unisex House of Beauty. Kwa nini nimefikiria kufungua Connection Unisex House of Beauty? Kwa sababu unakuta mimi nataka kwenda saluni, inabidi nimwache mtoto saluni nyingine, mimi niende saluni nyingine. Kwa ukija hapa una maana unaweza ukaja na familia nzima. Ina maana unaweza ukaja na mtoto wako, mume wako na we mwenyewe pia ukapata huduma. Kwa hiyo nawaita au nawakaribisha Watanzania wote waweze kufika Connection Unisex House of Beauty. Kikubwa napenda kuwashukuru Mungu, napenda kuwashukuru wote mlioweza kufika hapa siku hii ya leo. Nawaomba tupeane support, nawaomba mtupe support, maana lengo kubwa ni kutoa huduma kwa Watanzania ambayo ni huduma nzuri, lakini pia kwa bei ambayo inaridhisha kwa Watanzania wote. Na hilo ndo lengo la kuwaita hapa siku ya leo. Ushirikiano wa mimi na mtu yoyote upo. Tutakapokuwa tayari na kuweka mambo yetu na mikataba yetu sawa, basi mtamfahamu ni mtu gani na kwa nini tumeamua kushirikiana kwenye hili. Cha tofauti ambacho mnaweza mkapata hapa au Watanzania wanaweza wakapata hapa Connection, kwanza unaweza ukaja na familia kama nilivyosema kwamba ukaja wewe, baba, mama na mtoto mkapata huduma kwa pamoja. Lakini vile vile tunazingatia usafi na muonekano mzuri, which sehemu nyingine unaenda unapata huduma lakini mtu hahisi kukupa ile hospitality nzuri, anahisi kwamba wewe una deserve kwenda. Lakini hapa sisi tunahitaji ufike ili tuweze kukupatia huduma nzuri. Yaani sisi nia yetu ni kutoa huduma nzuri kwa Watanzania wote. Na hilo ndo lengo kubwa, lakini hiyo ni tofauti kubwa kwetu kwamba tunazingatia usafi lakini na muonekano ulio mzuri. Hapana, sina mpango wa kuachana na tasnia ya filamu. Bado nipo sana. Yaani kuna mambo mengi makubwa ambayo natarajia kuyafanya na bado sijafanya hata nusu ya kile ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo bado nipo sana. Hali ngumu kidogo ni kweli, lakini hatutakiwi kusema hali ni ngumu. Unajua mimi nikifikiria nilipotoka na hapa nilipo, kitu ambacho huwa nafanya ni kumshukuru Mungu tu, kwa sababu naweza kulisha familia yangu, naweza kupeleka watoto shule na mimi mwenyewe kukidhi mahitaji yangu. Naona nachotakiwa kufanya ni kuongeza juhudi. Kwa hiyo sitaki kusema hali ni ngumu, lakini nataka kuwa convince au kuwaomba vijana wenzangu kwamba tuongeze juhudi kwenye kile chochote kile ambacho unakifanya na tutaweza kuona matunda. Mtanzania kawaida, yani ndio maana tumeanza na asilimia 25, lakini vile vile huduma inayotolewa hapa nadhani hata bei inafanana. Kwa hiyo ni bei za kawaida za Kitanzania au za Mtanzania wa kawaida. Nikiongelea swala la wasanii kusapoti, I mean kupotosha jamii, napenda kuongelea sasa kijamii kwa ujumla kwamba tumeumbwa tofauti. Sisi hapa wote tuko hapa, yani kila mtu na talanta yake. Lakini ukiingia ukiacha tu wasanii ambao wanaonekana sana, lakini pia nje ya wasanii kuna watu ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo sitaki kuongelea sana wale ambao wanapotosha jamii, lakini nataka kuongelea kwamba ukiwa msanii tujitahidi kufanya vile ambavyo kwanza vinapendeza kwenye macho ya Watanzania au macho ya jamii yetu, lakini vile vile kuwe na vijana ambao wanatuangalia kuiga mfano mzuri kutoka kwetu. Kwa hiyo kupotosha jamii ni mtu na tabia yake, kwamba unaweza ukawa baba lakini ukapotosha familia. Kwa hiyo ni nataka tu kuinspire watu tuendelee kufanya vizuri ili jamii nyingine inayotuangalia au jamii yetu inayotuangalia iweze kuiga mazuri kutoka kwetu. Kwanza niseme kitu kimoja, kwenye kile ninachokifanya huwa napenda sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Na huwa mimi siamini kwenye kufeli. Katika kufeli huwa naamini kuna kujifunza ndani yake.
Kwa hiyo sisemi kwamba najithibitishia kwamba biashara yangu itadumu ndani ya miaka 10, lakini kwa uwezo wa Mungu naamini kwamba inaweza ikadumu zaidi ya miaka 20 kwa uwezo wa Mungu. Kwa vile vile ambacho ninachotaka kukisema kwamba tusiwe na roho za kukata tamaa, kwa sababu mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Ni ile roho ambayo unajiambia kwamba labda siwezi au nimeshindwa. Ukishindwa au ukikosea, una uwezo wa kukaa chini na kuangalia wapi umekosea na kuanza upya. Kwa hiyo napenda kuwashauri wenzangu wote kwamba tusiwe na roho za kukata tamaa, kwamba tunaweza. Ukisema vijana, kuna wazee ambao wameweza kufikisha sasa hivi biashara zao zimedumu kwa miaka 10 au 20, hawakuanza wakiwa wazee, walianza wakiwa vijana. Kwa hiyo hawakukata tamaa. Kwa hiyo na sisi tusiwe na roho za kukata tamaa. Tunaamini kwamba tutafika na tutafika mbali. Yeah, of course nina mpango wa kwenda mikoani kwa baadaye, kwa sababu nia yangu kubwa ni kuhudumia Watanzania wote. Kwa hiyo Mungu akipenda, iwapo majaliwa, tutaweza kufika na sehemu nyingine mbalimbali. Mpaka sasa hivi siku hii ya leo ambapo tumeenda kufungua, tayari tumeshaweza kutoa ajira kwa vijana karibia 10. Kwa hiyo kwanza tunashukuru Mungu kwa sisi Connection House of Beauty kuweza kutoa ajira kwa vijana wenzetu, na hicho ndo kikubwa ambacho nadhani kinanipa furaha na faraja ndani ya moyo wangu kwamba na wao waweze kuhudumia familia yao kupitia kitu ambacho mimi niliweza kukaa na kukifikiria kukifanya. La kuambia Watanzania, napenda kuambia Watanzania wote kwamba nawapenda, vijana wenzangu tujitume, kwa sababu hakuna maendeleo ambayo au mafanikio yanayokuja kwa kukaa tu bila kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tujitume, kwa sababu kupitia kujituma naamini kwamba unaweza ukafanya mambo makubwa na ukawasaidia wengi. Lakini vile vile msinione nipo kimya kwenye upande wa movie, ni majukumu ya kifamilia na kibiashara kama hivi mnavyoona, lakini nipo. Kwa hiyo wale wapenzi wangu wa movie, mkae tayari kwa movie mpya ambayo hivi karibuni tunatarajia kuizindua pia. Okay, sitaki kuongelea sana gharama, lakini mimi nataka nikisema imegharimu shilingi ngapi hata mtu anaweza akaogopa kuja, lakini nataka kuahidi kwamba tunatoa huduma nzuri lakini kwa bei nzuri kwa Watanzania. Tusiangalie gharama, njooni tufuate huduma.
Kwa utakuwa una participate upande gani sasa? Makeup au
Kwa leo ambapo tunaenda kuzindua ama ambapo tumezindua, nita participate popote, yani mteja yoyote akinitaka mimi nitaenda kumhudumia.
kwa hata akija mkaka kanyoa?
Mkaka akija kunyoa, mimi siwezi kunyoa, lakini namuosha nini sura nini, mambo yaenda sawa. Okay. Connection Unisex House of Beauty ipo Sinza Afrika Sana. Kwa yoyote ambapo anayepajua Sinza Afrika Sana, nadhani atapakuwa anapajua kwa Mark Juice, ni sehemu ambayo iko famous sana. Ni hapa kituo cha mafuta cha State Oil. Ukifika tu hapa basi utaona jengo fulani hivi imeandikwa Connection Unisex House of Beauty. Karibuni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.